Na mkutano na hadhara hii ni ya kwenu nyie. Mimi hapa mmenileta kwa kazi moja tu. Yale mnayoamua nyie, CCM akishasema, mbunge akaenda kule akayasimamia, Mheshimiwa Waziri na serikali kuu mkayapitisha, mkiyashusha chini, kazi yangu ni kusimamia na kwenda sambamba kweli kweli na kuhakikisha yanafanyika vivyo hivyo na si vinginevyo. Na kama hapa miongoni wenu wamo wa kutekeleza na huwa wana sita sita, bwana, mjipange. Mimi nakuja kwa kishindo kweli kweli, mtafanya na kutekeleza kama inavyostahiki. Lakini niwasifu kitu kimoja tu, ndugu zangu wa Musoma vijijini, mmekuwa mkisimamia kwa karibu utekelezaji wa miradi inayofanyika katika maeneo yenu. Mmekuwa mkipiga kelele pale mnapoona kuna jambo haliendi sawa. Nikupongezeni sana. Niwaambieni tu, ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi wakati wowote ule. Pigeni kelele, njooni, nitumeni, nitumeni. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kukutumikieni nyie. Daktari Samia Suluhu Hassan hoye! Daktari Samia Suluhu Hassan hoye! Baada ya kusema hayo, niseme tu kwa ufupi kwamba mwezi huu tulioanza leo, basi kunako tarehe 11 hadi tarehe 20 tutakuwa tumefungua au tumezindua lile daftari letu la mkaazi. Tunapaswa tujiandikishe kwa ajili ya maandalizi ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunatarajia utafanyika tarehe 27 mwezi Novemba. Sasa niwatake nyote kwa umoja wenu mjitokeze kwa wingi kama mlivyojitokeza kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Mjitokeze kwa wingi katika zoezi hili, mjiandikishe, muwe tayari kugombea na muwe tayari kuchagua. Maendeleo yanaanza na kura. Mkifanya makosa mkachagua watu wasio na sura za maendeleo, imekula kwenu, imekula kwenu. Chagueni wawakilishi, viongozi ambao wana mtizamo wa maendeleo kama mlionao sasa hivi. Mheshimiwa mbunge, wenye viti wenu huko mlionao ni watu wenye mtizamo wa maendeleo. Nendeni katika uchaguzi mkatuletee watu wa design hiyo wanaopenda maendeleo na si wapinga maendeleo. Naomba nisiongee sana Mheshimiwa Waziri, mkutano huu ni wako. Suguti hoye!